Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kabla yote sisi na Ustadh Abdullah, mimi katika ahlu tauhid, sisi ni muwahhidin la nushriku bihi shay'a. Alhamdulillah wa salatuhu wa salamuhu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walaha, ma ba'd. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kuweza kukusanyika hapa katika kikao bora cha kumsifu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kubwa zaidi ni kuwa kikao hiki kimeandaliwa na kusimamiwa na mabarobaro ambao kwamba ndio amud ya almujtama, nguzo kubwa ya mujtama wote ni barobaro. Na tunapomsema barobaro si mwanamume peke yake, huwa huitwa barobaro, awe ni mwanamke ni mwanamume. Hii ndio maana ya ashabab. Katika kumweleza na katika kuhusia kwamba huyu barobaro aangaliwe vizuri, mwisho wa hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallama aliposema ya kuwa Mwenyezi Mungu amenitumiliza mimi, fahalafani ash-shababu wa khalafani ash-shuyukh, ni kuonesha umuhimu wa barobaro katika mujtamaa wa Kiislamu. Alipoletwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, walosimama na Mtume walikuwa ni mabarobaro.
Ni Mtume.
Hata tukija upande wa kielimu, Ibn Abbas radhiallahu anhu katika hadithi yake asema yoyote ila aliyekuwa barobaro, wa atainahu alhukma, mpaka kufa Mtume, mpaka kwenye khilafa zile nne, utakuta mabarobaro ndio watu pekee walikuwa wakiongoza. Barobaro Mtume sallallahu alaihi wasallama alipokuwa kwenye bai'atul Aqaba, waliokuja kumbai Mtume, kumtukua Mtume, kumtoa Maka kwamba twende Madina sisi tutakupokea, walikuwa ni mabarobaro kina As'ad ibn Zurara. Ukiangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa awwalu safir fil Islam, balozi wa kwanza wa Kiislamu na mwalimu wa kwanza wa Kiislamu aliyetolewa kwa ajili ya da'wa, Sayyidina Mus'ab ibn Umair alikuwa ni barobaro. Ukimwangalia Sayyidina Muadh ibn Jabal, Mtume amtoa Madina ampeleka kwenye ardhi ya kigeni, watu ambao kwamba hata alikuwa bado hawajakuwa Waislamu, ahlul Yaman, alikuwa ni barobaro. Na kadha wa kadha. Ukiangalia kina Sayyidina Usama, Mtume awapa uongozi, kina Sayyidina Zaid, kina Sayyidina Jaafar ibn Abi Talib, kina Sayyidina Abdullah ibn Ruwaha, wote hao walikuwa ni mabarobaro. Hii yatupa taswira ya kwamba mimi na wewe barobaro ndio tunaoweza kuunusuru Uislamu, ndio tunaoweza kuinusuru dini yetu. Kwa hiyo ikiwa uko katika upotevu, wajiona bado hujainusuru dini, jaribu kusimama kwenye nafasi yako ya kuwa hii dini leo ambayo kwamba yashambuliwa, hii dini iliyokufa, hii dini ambayo kwamba leo haitambulikani, sababu kubwa ya kutotambulikana ni mimi. Kwa acha mimi nibadilike ili Uislamu uweze upate nini? Upate jina. Acha mimi nibadilike ili mujtama uweze kusonga mbele. Lakini ikiwa tutaishi kuwa mimi ni barobaro ni mlevi, mimi ni barobaro ni mraibu, mimi ni barobaro sisomi, mimi ni barobaro siswali, mimi ni barobaro simjui mtume wangu, mimi ni barobaro simjui Mungu wangu, basi twaenda kwenye maangamivu, twaenda pabaya. Tutafika wakati tutakuwa tutafutwa kabisa katika uso wa tarikh ya ulimwengu huu tunaoishi. Mimi nimetekeleza amri. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.
Shukran. Barakallahu fik.